Yes, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku mzima ya leo hakika ilikuwa ni ya moto kabisa. Wana Simba wote wamelala wakiwa wamefurahi. Hii ni kwa sababu gani? Wameenda kumtandika Yanga, wote hawakuamini. Mechi ya ndoto kwa wana Simba na Kibu. Nini wengekitaka wasipate? Nizamu ya mchezo kutumia nafasi na kulazimisha Yanga wacheze mdundo wao. Kila walichokigusa kilikuwa ni dhahabu. Wana Simba, hongereni kwa mpira wa leo. Wakati Yanga wanaanzisha mpira, Simba walilazimisha warudi golini kwao. Kwa kutambua udhaifu wa Yanga kwenye set piece, wakatumia mianya na kufunga bao. Walipopata bao la pili, wakamaliza mechi. Hongera Kibu Denis, hakika ni miongoni mwa wachezaji ambao mmecheza kwa kujituma na ni mtu ambaye kila mmoja mwana Simba tayari umegonga mioyo yao. Yanga ni kama walichelewa kuingia mchezoni, walianza taratibu na hata baada ya kufungwa goli la kwanza hawakuonyesha reaction kubwa sana. Waliposhtuka walikuwa tayari wameshachelewa. Hakika wana Yanga wanalala huku wakiwa na machoki na futari haikuingia. Kibu Denis, a Lord of the Mission. Wow, fantastic. Mechi bora ndoto zake. Amecheza vyema kuanzia kasi yake, nguvu na kufikia kila eneo. Hata nje ya goli bado alikuwa hatari sana. Dakika nyingi uwanjani. A man of the match. Mimi naweza nikasema ndiye mchezaji bora katika siku mzima ya leo, Kibu Denis. Kibu Denis Sospeter ni miongoni mwa raia wa Kikongo waliochukua uraia katika nchi ya Tanzania. Jina lake ilikuwa limefutika katika mioyo ya mashabiki wa Simba, lakini kwa sasa limeanza kurejea taratibu taratibu katika mioyo ya wanasimba. Hongera, man of the match, man of the match again. Al Salim katika siku ya kubebeshwa matarajio makubwa ya kutimiza kila kitu. Kuna chochote hakukibahatika, lakini hapana, timing ya kucheza crossing na hesabu za kutoka golini zilikuwa sahihi sana. Five star performance. Tunaweza kusema kwamba ni miongoni mwa nyota ambao wameenda kucheza vizuri sana katika lango lake na kusababisha kuondoka na clean sheet ya mwanzo katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Lomalisa amefanya vitu vingi mchezoni, achana na kuruhusu move ya Inonga, lakini ndiye mchezaji aliyekuwa active zaidi kwa wanayanga mchezoni, hasa kushambulia. Labda watese wanyoni walisubiri akwame mseme, lakini leo alilinda eneo lake kwa ubora na kwa utulivu kabisa. Nyoni, hongera sana katika kulinda eneo lako la katikati. Hakika makosa mengi sana umeenda kuyasawazisha. Aziz Ki alileta tofauti kubwa, ni mchezaji mkubwa mwenye kipaji kikubwa, anayetukumbusha talanta yake kubwa, lakini kukosa ubora wa Bangala na Shua zilikuwa ni tatizo kubwa kwa wanayanga. Hakika Yanga poleni sana, hakika Yanga poleni sana, mumepoteza mchezo mkiwa mna maumivu makubwa sana. Niseme wasalamu, hakika ulikuwa na mie katika uchambuzi wa mpira wa Yanga na Simba siku mzima ya leo. Niite Mudi H, ni mchambuzi wa Jamii TV.
Kosa kwa mujibu wa mwamuzi kwamba aliugusa na inakuwa kona ya kwanza ya mchezo. Nyuma ya mpira Saido Ntibazonkiza Godfather, nyota wa zamani wa Yanga na Geita Gold.
Tunapeleka mapema.
Ni kona kwa Simba, yuko Saido Ntibazonkiza antibiotic karibu kuweka kona. Zabia Jose kulikuwa na mvutano pale, hapana shaka leo kuna dabi ndani ya dabi. Macho na masikio kwa upande wa Simba ni kumtazama Jean Otos Baleke, na wameshaanza kuona fupi. Shomari Kapombe anazungusha kona nzuri kabisa. Wow, ni Henock Inonga Baka Varane
Ah, mapema kweli tumeweka.
anaweka kambana na kwenda pale kumdhihaki mwenzake ambaye ni mkongomani mwenzake, mlinzi wa kimataifa wa Congo DRC Henock Inonga Baka Varane anamchanganya Djigui Diarra mapema kabisa, naiona jehanamu hapa, parapanda imelia kwake. Hakika wekundu wa Msimbazi Simba wanaoduaza Yanga wakiwakandika dakika ya kwanza tu ya mchezo kupitia kwa beki wakati wa mnyama Simba Sasa kwa mwananchi mapema tu Henock Inonga Baka Varane.
Ilikuwa ni free header, aliluka katikati yao akapiga utosi ule ambao umeenda kutikisa nyavu. Djigui Diarra hakuona kitu, anaenda kuambia ni mimi hapa, ni mimi Henock Inonga Baka, beki bora.
Mapema tu mambo yamekwenda ndivyo.
Tumeinunua hiyo.